Kadhaa. Kwa hiyo imezungumza hivyo, na hapa anazungumza ni Waldi Alhadi, ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, anasema mimi nakutana na kesi kila siku. Mtu anasema anataka kumpa talaka mke wake kwa sababu hajampikia. Mwingine analalamikia hafunikwi blanketi akiwa amelala. Hayo siyo malengo ya ndoa. Unamuoa mwanamke kwa sababu akupikie tu. Hakuna hilo. Ndoa ina maana kubwa.
Hivi jamani, Msaji, ngoja kwanza hapa hivi nilikuwa nacheka. Mwananchi anasemaje? Sababu tu kwamba hajamfunika usiku kwenye blanketi.
Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Waldi Alhadi anasema kwamba anapokea hizo ndo kesi nyingi anazipokea kwake yeye mwenyewe, kwamba hajanipikia, kwamba hajanifunika blanketi.
Hizo ndo sababu. Sasa tushukulie mfano.
Mwanaume hivi, kuna yule jamaa mchekeshaji sana yule anaitwa sijui Kago, sijui anaitwa nani, huwa anatembeaga na viboko, anasema mwanaume unalala saa hizi. Kwa hao itakuwa ndo watu wake sasa, kwamba yani mwanaume unalilia hujafunikwa, mwanaume unalilia
Hivi Hamza Msaji, unajua kwamba kwenye usingizi ni kila mtu na usingizi wake, eh? Alafu okay, sawa, mmelala kitanda kimoja lakini kila mmoja na usingizi wake. Kama wewe mwenyewe umeamka ukakuta kwamba bwana wewe sikufunika, vuta tu blanketi jifunike, endelea kulala. Ina maana hiyo kweli ndio sababu ya mtu ambaye
Vitu vya kawaida sana. Kwani ulivyokuwa hujaoa ulikuwa hujifuniki ndugu yangu mwenyewe? Ni mwanaume mwenzangu, sikukatai kusema kwamba nakusaliti, lakini haya ni mawazo unapaswa kufikiria, na ndio maana shehe wa mkoa wa Dar es Salaam akasema kwamba hatuoi ili tupikiwe, hatuoi ili tufunikwe tu
Bwana. Ehe, kuna wale watu ambao anasema ah, ngoja mimi nioe bwana, sina mtu wa kunipikia, ngoja mimi nioe, sipendi kufua, nataka mtu wa kunifulia.
kabisa.
Ina maana wewe unamleta mwanamke wako ndani kwa sababu unataka tu upikiwe na ufuliwe.
Unataka upikiwe,
Haya sasa ndo sababishi. Yeye siku ndo hajisikii, sasa utafanya nini?
ni maandishi tu, talaka yako ya kwanza.
Ni maandishi tu. Hii sababu haina mashiko kwa upande wangu kabisa.
Haina mashiko, na ndio maana hata shehe wa mkoa wa Dar es Salaam ameshangaa kuona kwamba kumbe kesi inaweza ikaja eti ya ndoa, mtu analilia hajapikiwa, mtu analilia hajafunikwa blanketi.
Hii sababu haina mashiko.
Kweli ndio maana akasema kwamba hatuoi kwa sababu tu ya kupikiwa, hatuoi wanawake ili waje tuwatupikie. Yapo mambo mengi behind ambayo unatakiwa uyafikirie wewe mwanaume, na ndio maana haya tunasema kwamba ni mizaha.
Sema nao mwanaume. Wanaume wakuitikie.
Inabidi aliitikie. Unaona kwamba kuna sababu nyingi ziko nyuma, unatakiwa uoe kwa reason ambazo ziko za msingi behind.
Wewe bara kwa reason.
Oa kwa reason, sio za nataka kuoa kwa sababu nataka bwana, yes, niwe na watoto wangu ndio maana nataka.
Kwa sababu nataka familia ndio maana nataka kuoa.
Sio unaoa eti kwa sababu nataka nipikiwe. Inakujaje hiyo? Hiyo tunasema ni mizaha ambayo mara nyingi ndio inapelekea talaka.